Habari gani mwanafamilia wa Together Online, nikuletea tumekutana kwa taarifa zote ambazo tunaenda kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja. Kajala ameweza kuposti hapa boxer za wanaume. Lakini akasema kwamba endapo kuna mwanaume ambaye anavaga boxer hizi basi asimuongeleshe. Basi asimuongeleshe. Asimuongeleshe. Na sasa hivi watu wengi kweli kweli wana hii tabia, mtu anapost kitu fulani anakuambia kama bado unafanya kitu kama hiki basi usiongee na mimi. Diamond tumeona amesema kwamba kama magari yako hayana majina yako, yani maana ile plate number si jina lako, basi usimuongeleshe. Lakini pia Harmonize anasema kwamba kama wewe ni msanii kutoka East Africa na umiliki range basi usimuongeleshe. Kajala yeye amekuja ameamua kuhamia upande wa wanaume ambao wanavaa hizi boxer za bei ndogo, boxer shilingi 3000, 5000, 4000. Anasema kwamba kama bado wewe ni mwanaume na unavaa hizo boxer, kama wewe ni mwanaume na bado unavaa hizo boxer za aina hiyo za shilingi 5000, 3000, basi Kajala anakuambia usimuongeleshe na wala hataki kabisa mazoea na wewe. Do not talk to me if you wear this kind of boxers. Kama unavaa aina hizi za boxer basi usiniongeleshe kabisa. Kwa manake sasa utamjuaje sasa? Manake sasa umvulishe Kajala au lazima umvulishe ujue kwamba kavaa nguo hii. Sasa mpaka kufikia hatua ukishamvulisha umemuona, manake mizagamo inakuwa inafuata baada ya hapo. Baada ya Kajala kuwa amesema hivyo, watu wengi wamekuja kusema kwamba mbona Mwamba Marioo mkwe wako ndo nguo ambazo huwa anazivaa. Watu wanamwambia kwamba mbona wewe unatuambia hivyo wakati mkwe wako ndo nguo zake ambazo anazivaa? Kajala anasema kwamba kama wewe ni mwanaume na unavaa hizo boxer basi usimuongeleshe. Anasema kwamba sasa ameshamfanyia uchunguzi Marioo akajua anavaa boxer aina gani. Marioo ndo nguo zake hizo, kwa sababu hana pesa ya kununua boxer zingine za gharama. Hizo ndo nguo zake Marioo anazozivaa. Sasa kwamba ujinga mkubwa. Sasa wewe umeumba nini unachojivunia sasa? Sijui ungekuwa na unamiliki uzima, sijui tungekwambia nini tunaovaa. Sasa ni kwamba sasa ninyi mnataka nini? Mbona mueleweki? Mnataka pesa, mnataka boxer au mnataka kitu gani? Wanawake jamani, elewekeni basi kwenye kitu kimoja. Kajala leo hutaki boxer hizo, unataka nini kwa mfano? Tuambieni basi tujue nini mnachokitaka hasa, sio kututesa hivi jamani, tumechoka. Sasa mimi na Kajala hatuongeleshani kabisa kwa sababu hizo ndo boxer zangu. Sasa kwamba mbona Harmonize alikuwa anavaa vile vichupi vya sambusa TMK wanaume na TMK wanaume, na ulikuwa anakukula vizuri tu na wala kuongea huo ujinga, mbona uongea kwa sasa hivi? Hebu acha ujinga. Wasema basi ambia Paula aache kuziuza pale dukani kwake. Ala ara. Wasema tuache, kwani tusipoongea na yeye ndio tutakufa. Kuachwa kunaumiza sana, bado una stress za kuachwa na Harmonize. Ndio maana unajiongelesha ujinga kama huo, unaongea uhalo tu, wala hauna chochote cha maana, mpuzi wewe. Wasema hao hao wanaovaa boxer hizo ndio watachimba kaburi lako, ila wao ila wanaovaa brand kama LV, Gucci na kadhalika, aina za boxer watakuwa home, wanangoja muda ufike waje waage mwili, ila wao wavaa boxer hizo ndio watakuwa wakishughulika kwa kazi zote. Usijione wewe umefika hapa duniani, dadangu. Naona mwamba ameandika kwa uchungu kweli kweli. Jamani, sometimes ni jokes eh. Sio mtu anakuwa anamaanisha, anakuwa sometimes anatania tu. Sasa ukishauchukulia kwa ukubwa ila tatizo, basi inakuwa ni changamoto kweli kweli. Wasema hayo madaftari yanaboa bora rangi moja. Wasema kwa hiyo Kajala amewachukuliaje wanaume zetu jamani? Mimi wanaume wangu anavaga boxer za hivyo. Halafu eti Kajala anakuja anasema kwamba asiongee na Kajala. Acha ataongea na mimi, nampenda hivyo hivyo. Wasema Kalisa yuko ayuko watushaanza kuonewa huku. Wasema kwamba tuache, tuko bize na hakimu sisi kwanza, hemu watuache kidogo. Wasema yani wanaweza wanaume tu mama na mtoto, hebu tuacheni. Mnatuangalia, mnatuharibia somo zetu jamani. Hebu njoo hapa jamani, huyu mwanamke si anaongea kitu gani? Ni mpuuzi tu, anawazaga ujinga tu na uzinzi. Sasa tupeni siri nisije enda anunua hizo boxer, kwani kuna shida gani jamani? Wasema kwamba sasa hata kama sivai nitaongea na yeye saa ngapi kwa mfano. Wasema sasa mbona nyie buku teni tu nachukua chapu lundo, alafu nyie Nguo zenu za ndani ni bukubuku tu. Unawaka hatari mbwa nyie, msijifanye mnavaa nguo za okay. Sasa basi ukimwangalia Marioo kwanza utajua kama anavaga hizo boxer au havai. Ndio uje tuambie sisi, mjinga wewe. Wasa mbona mkwe wako Marioo anavaga sana hizi nguo? Neno kamuulize kwanza Paula kwamba Marioo anavaa nguo gani, alafu ndo uje utoe ushauri wa kijinga kama huo. Wasema hata sisi hatupendi wanawake wanaopaka bleach, tunawazagamua, hatutoi pesa wala hatuwezi kuwa wanawake kama hao. Wanaopaka mableach wanawake hawafai kabisa kwenye jamii. Kwa maanake huyu anasema kwamba wanawake ambao wanaweka bleach hawafai. Kwa hiyo Kajala pia kwa sababu naye ni miongoni mwa watu ambao huwa wanaweka bleach, kwa hiyo hafai. Lakini kuna watu ambao wanalia. Kuna yule mwamba ambaye anatokea kule Burundi analia kweli kweli, anatamani kuwa na huyu dada. Anasema kwamba Kajala ni mzuri, ni mzuri, ni mzuri, mzuri jamani. Ni mzuri mno. Yuko vizuri, lakini hizo boxer mbona ni kawaida sana. Hizo boxer mbona ni kawaida sana. Watu wanasema kwamba boxer hizo ni kawaida kwa sababu wanaume wengi wapo nazo. Huyu mwingine anasema kwamba naona watu wanatukana kweli kweli. Hasa wengi ambao wanatukana ni watu wale wanaume ambao hizo boxer wanazitumia. Kwa hiyo wamekuwa na makasiriko kweli kweli, wanaumia, wanatukana matusi ya kutosha. Kwa hiyo inabidi utulie kwanza. Ukikurupuka soma mengine unajikuta umewekwa selo kwa sababu umechochea, umeleta matusi ambayo hayafai kuwepo. Sasa kwamba Kajala kwani yeye anajikutaga ni nani kwanza? Wenyewe na nguo zake hizo za gym, utafikiri jamani. Unasema kwamba ujinga mkubwa sana wewe, wewe umeumba nini mpaka unajivunia kiasi hicho? Unasema atuache tuko busy na hakimu kwanza, au mwingine atakuja ongee baadaye. Unasema kwamba niletee za kwako nivae kama unazo. Kajala niletee za kwako nivae. Unasema kwamba asa tuvae mapampasi au unataka nini kwa mfano? Unataka tuvae nini mapampasi? Acha kielele we mama. Wewe na mwanao akili zenu zote ni ovyo ovyo tu. Wewe na mwanao akili zako ni ovyo ovyo tu. Kajala na pamoja na binti yake unaambiwa wote akili zao ni ovyo ovyo tu. Bwana, mimi sio mwongeaji sana, wewe comment yako hapo chini step nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba subscribe kuhakikisha kabisa unapata video zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali.